Hivi punde. Lakini kwa sasa tugeukie taarifa nyingine ambapo waumini wa dini ya Kiislamu humu nchini walijumuika na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha siku kuu ya Eid ul-Fitr inayoashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Viongozi wa Kiislamu wamewataka Wakenya kuendelea kudumisha amani humu nchini na kuombea taifa na mataifa mengine ulimwenguni yanayoshuhudia machafuko. Haya ni huku baadhi ya Waislamu wakikosa kuadhimisha ama kusherehekea hadi hapo kesho.
Takbira za Eid zilimiliki anga katika jiji, miji na vijiji mbalimbali kote nchini. Hii ikiashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wamekuwa wakifanya ibada ya kufunga, kusoma Qur'ani na kutoa dua kwa wingi. Jijini Nairobi, waumini walijumuika katika viwanja na misikiti mbalimbali. Katika msikiti wa Adams kwenye barabara ya Ngong, mawaidha yalitolewa na Profesa Abdulatif Issa G aliyezingira hotuba yake kwa amani, huku waumini wakitakiwa kuendelea kudumisha amani na kuombea taifa kuwa lenye amani.
We should continue to guard our eyes, our ears, our tongues and our hearts from sin and harm. We should continue to strive to please Allah subhanahu wa ta'ala and get close to him.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale akiendeleza wito huo wa amani na kuwaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kutumia vibaya matukio katika dini ya Kiislamu kwa manufaa yao ya kibinafsi.
To the leadership in this country is that we must all maintain peace and tranquility in our country. We must not use the month of Ramadan as an excuse, because I heard people saying that we will start demonstration after Ramadan. Ramadan should not be your excuse.
Mjini Mombasa mambo yalikuwa kama haya. Waumini walijumuika kwa maelfu katika uwanja wa Tononoka. Yote haya ni kwa kutekeleza sala hii muhimu kwa waliotekeleza funga ya Ramadhan. Sala hii iliongozwa na Imamu Abdul Sattar Ahmed, na hapa pia waumini walitakiwa kuombea amani na kudumisha uzalendo. Akionekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi mkuu, aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho alidai kuwa amekuwa faraghani kwa sababu zake za kiafya. Joho akisema kuwa sasa yu mzima na ataongoza maandamano ya Azimio jijini Mombasa.
I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano, mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambaye wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu.
Mjini Garissa pia Waislamu walikongamana katika viwanja mbalimbali, walihimizwa kudumisha amani, huku viongozi wa kidini wakiwaomba viongozi wa kisiasa kuafikiana mbali na kukatiza shughuli za raia kwa maandamano.
Wafanye mkutano na watoe njia ambaye hii nchi itakaa amani. Fujo na mfurugano haitawezekana. Uchumi imeenda chini na watu wanaumia.
Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti ya Nakuru ambapo waumini walikongamana katika uga wa Masjid Rahma kuadhimisha kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya sala hii ya Eid, waumini wanahimizwa kutembeleana kwa salamu za heri njema na kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii ili nao wafaidi katika siku kuu ya Eid. Nasi kutoka Royal Media Services tunakutakia Eid Mubarak. Hassan Mugambi, Citizen TV.
Ni afueni kwa familia moja.